Waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania ambao mnatusikiliza, ndugu wa Zambia popote ambapo mlipo na mnasikiliza. Siku ya leo tarehe 30 mwezi Januari 2020 ni moja ya siku muhimu ya kwenye kumbukumbu zetu za utendaji kazi kama nchi mbili, yani Zambia pamoja na Tanzania. Ni kumbukumbu muhimu kwa sababu kama mtakumbuka, mnamo tarehe 13 Disemba mwaka wa jana tulikutana hapa na kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato Zambia, ndugu Kingsley Chanda, na pamoja na mambo mengine tulikubaliana kwa pamoja kwamba kuna umuhimu wa kuimarisha mashirikiano yetu, mashirikiano baina ya ZRA kwa upande wa Zambia na Tanzania TRA. Na mashirikiano haya yana malengo, lengo kubwa kabisa ni kuimarisha ufanisi wa biashara baina ya nchi hizi mbili. Tunaona kabisa kwamba biashara ikiwa na ufanisi mkubwa kwa upande wa Tanzania, kutakuwa na ufanisi mkubwa kwa upande wa Zambia pia, na kinyume chake ni sahihi. Lakini ni nini ambacho huwa kinaamua ufanisi wa biashara? Yako mambo mengi, wachumi wana milinganyo yao migumu sana, lakini katika hali ya kawaida hiyo milinganyo huwa inatafsiri vitu vya kawaida vya kila siku vya maisha haya. Mojawapo ni muda. Wote tunafahamu kwamba kumekuwa na upotevu mwingi wa muda tangu mzigo unapotoka bandari ya Dar es Salaam kuja hapa Tunduma na kuelekea Nakonde na kisha kwenda Zambia na baadhi ya nchi jirani ambazo zinatumia bandari yetu Dar es Salaam. Sasa upotevu wa muda ulisababishwa na vitu vingi. Mojawapo tu ni kuona kwamba kulikuwa na utaratibu ambao haukuwa unafanya malori na magari mbalimbali ambapo yakifika hapa mpakani yanatoka ndani ya muda mfupi kuelekea upande wa pili wa jirani zetu. Sasa tulichokubaliana kipindi kile ilikuwa ni kwamba hebu haya magari na hiyo mizigo ipitishwe, alafu taratibu za kiforodha zitakamilika ili hali hayo magari na hiyo mizigo ikiwa tayari imeingia upande ule wa pili. Na msingi wake tu ni rahisi kwamba ile mizigo kwa upande sisi wa Tanzania sio kwamba huwa tunakusanya kodi, kwa sababu ni mizigo ambayo inapita. Kuna biashara tu ndogo ndogo ambazo sisi tunafaidika nazo kupitia wao wanapotumia bandari yetu. Na kimsingi ile mizigo kuendelea kukaa upande wa Tanzania hata kwa sekunde moja inaleta hayumkini ya mizigo hiyo kutupwa humu ndani. Na ikitupwa humu ndani ili hali ilikusudiwa kwenda kwa upande wa pili, maana yake na kwamba hiyo kodi hautaipata. Huipati pale forodha kwa upande wa Dar es Salaam kama ingekuwa ya ndani, lakini hata wao kule hawaipati na hata sisi huku tunakosa vile vile. Na hiyo inaenda kuathiri pia makusanyo ya kodi za ndani, kwa sababu tayari mfanyabiashara anaanza kuwa na bidhaa ambazo hazina taarifa rasmi, haziingii kwenye mfumo wetu wa returns, na kwa sababu ya kutokuwa kwenye mfumo, manake hawezi kuziweka kwenye ripoti zake za kila mwezi. Hapo utakosa kodi ya makampuni, utakosa kodi ya mauzo, utakosa kodi mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna zote sisi kama nchi tunanufaika kama ambavyo na wao wananufaika. Sio kwamba kuna neno nufaika zaidi, hapana, wote tunanufaika. Lakini tukaona kwamba moja ya njia kubwa ya kuweza kudhibiti hili tatizo ni kuwa na kurasmisha utaratibu huu ambao tunasema wa kubadilishana taarifa, kwamba mzigo ukitoka Dar es Salaam kuja kupita hapa Tunduma, tujue taarifa zake tangu unapoanza kule mpaka hapa. Lakini tusiishie hapa, tujue mpaka baada ya kuvuka upande huu wa Tunduma kuelekea Nakonde na kisha kwenda Zambia. Ndio lilikuwa lengo hasa tulikuwa tumekubaliana kipindi hicho, na tuliahidi kwamba ndani ya mwezi wa Januari tutakamilisha makubaliano hayo rasmi. Tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwamba ametufanikisha kama tulivyoahidi. Tumetekeleza ndani ya mwezi Januari. Na huu ni ujumbe ambao mimi naweza nikawaambia wafanyabiashara wote na Watanzania na watumishi wenzetu wa mamlaka zote mbili kwamba kama viongozi wa ngazi za juu wakiahidi kitu wanatekeleza, hata ninyi watumishi wenzetu na wafanyabiashara tutekeleze wajibu wetu kwa wakati. Wajibu uliotekelezwa nje ya wakati ni sawa na wajibu uliotelekezwa, ni sawa na wajibu ambao umekataliwa haujatekelezwa. Kwa hivyo ninayo furaha kuwaambia kwamba sasa tuna mahusiano rasmi kwenye hili eneo, na tunaamini kupitia utaratibu huu tutapunguza changamoto za kimagendo baina ya hizi nchi mbili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mbali na msingi ni hii MOU ambayo tumekubaliana.
Hatuishii hivyo. Tumeziagiza idara zetu zote mbili zinazoshughulikia masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, kwamba ndani ya muda usiozidi miezi miwili tangu sasa lazima waje na mfumo ambao utakuwa unasoma taarifa moja kwa moja. Mimi nikikaa ofisini na mwenzangu akikaa ofisini, anaweza kusoma taarifa, anaweza kupokea taarifa moja kwa moja za hii mizigo. Tuwe tuna mfumo uwe unaongea mfumo wa Zambia ambao wanatumia utaratibu wa ASYCUDA plus plus na sisi tunaotumia TANSIS, tutengeneze interface ambayo itatupelekea sisi sote tuwe tunaweza tukaona taarifa kwa wakati huo mwafaka, badala ya kusubiri mpaka kutumiana kwa utaratibu huu wa sasa hivi ambao ni wa kipindi cha mpito. Ni heshima kubwa kote kwa nchi zote mbili, na ni wajibu wetu sasa sisi sote tukitoka hapa tukatekeleza yale ambayo tumekubaliana kwenye majadiliano yetu. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na nawapongeza pia kwamba mara zote mmekuwa pamoja nasi kutupelekea hizi habari kwa wateja wetu na wananchi kwa ujumla. Asanteni sana.
Of this meeting, but more importantly, we came to sign the Memorandum of Understanding, which will define our formal relationship and cooperation in terms of information sharing. The ultimate objective is one, to enhance revenue at our borders, Tunduma and Nakonde, but more importantly, to facilitate trade and reduce the dwell time of our transporters at the border. We believe strongly so that a truck that is not moving does not generate money, not just for the transporter, but also for the governments. So it is in our interest that we make this important border more efficient and also help our drivers so that they're able to do their work more effectively. That is why we are here.
Awali ya yote, ndugu commissioners, napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Momba kusema asanteni sana kuweza kufanikisha zoezi hili ambalo leo ni muhimu sana, sio kwa nchi yetu tu, bali kwa pande zote mbili, Tanzania na Zambia, ili kuweza kufanikisha kazi za hapa mpakani kuwa rahisi.
Just a minute.
Kumekuwa na vikwazo vingi ambavyo vinafanya wataalamu wetu hapa walioko mpakani kazi zao kuwa ngumu kidogo, lakini leo mmefungua ukurasa mpya. Kazi zetu hapa mpakani zitafanyika kirahisi kwa pande zote mbili. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa napenda niombe kitu kimoja au viwili kwa upande wa wenzetu au na vile vile kwa upande wa TRA hapa Tanzania. Kwanza kabisa tulikuwa tunaomba muongeze watumishi hapa mpakani. Hili limekuwa ni tatizo kubwa. Foleni hizi ambazo zinakuwa zinaonekana ni kwa sababu wafanyakazi wako wachache. Kwa hiyo mkiongeza wafanyakazi hata hizi foleni zitapungua. Pili, tumekuwa tukipata malalamiko mengi sana sisi pale ofisi ya mkuu wa wilaya kwa sababu moja, miundombinu ya Zambia sio rafiki, ambapo magari yanakuja one way traffic. Kwa hiyo magari yote yanayoingia Tanzania kutoka Zambia yanapita usiku pekee. Hili imekuwa ni adha kubwa sana kwa madereva wetu ambao wanaingia hapa Tanzania. Wanaomba sana magari yaruhusiwe kupita mchana, kwa sababu mtu anakuja anashinda siku nzima amekaa anasubiri mpaka usiku ndio anaruhusiwa kupita. Kwa hiyo tunaomba kilio chetu hiki mkisikie, ili muweze kuwarahisishia wananchi wetu waweze kupita mchana. Pia nilikuwa naangalia kwenye huu mkataba. Mkataba wote unaosainiwa ni makubaliano pande mbili, na pande mbili zikikubaliana, basi tunaomba kila upande utekeleze wajibu wake.
Mwezi wa 12 kama walivyokuja hapa makamishna waliahidi, kama tulitoa taarifa kupitia viongozi wetu wa TRA kama wanafanya joint patrol ili kufanya kukagua, lakini walipoenda kufanya ile joint patrol haikufanikiwa upande wa Zambia. Na humu kuna kipengele kipo, hizi joint patrol ni muhimu sana. Walipofika upande wa Zambia, wananchi wa Zambia waliresist. Kwa hiyo hawakutaka zoezi lile lifanyike upande ule. Kwa hiyo nilikuwa naomba upande wa Zambia waendelee kuelimisha wananchi wao. Serikali inapoamua kufanya kitu fulani, lengo kuu ni kuongeza mapato na kuzuia udanganyifu. Mahali popote mipakani udanganyifu unakuwa mkubwa. Kwa hiyo sisi serikali ya Tanzania, kodi kwetu ni kipaumbele. Kwa hiyo tunaomba tushikamane kwa hili ili tuweze kuongeza mapato katika serikali zetu na kwa nchi zetu, ili yatusaidie kuendeleza na kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo inakuwa inatumia kodi za wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba makubaliano haya ambayo tunakuwa tunakubaliana, tunaomba yawe yanafuatiliwa na pande zote mbili, isiwe upande mmoja tu, bali pande zote. Tukishakubaliana basi tunayabeba na tunayaelimisha. Hata kama kuna kiongozi aliyekuwepo mpakani alihama, yule mpya anayefika kwa kipindi hicho anaelezwa kama kulikuwa kuna makubaliano haya, tulikubaliana, basi hana budi kuyafuata na sio kuyavunja. Na mwisho kabisa niseme mwanzo wa mkataba huu ni mwanzo wa kufungua njia mpya ya ufanyaji kazi katika mpaka wetu wa Tunduma. Asanteni sana.
Observed. For me, I think she has covered a lot of things, but some of our concerns, they don't reach our offices. I think there's need, madam, your office and my office sometimes should be meeting and discuss such issues, because your concerns are our concerns as well. This border, and no wonder on 5th October, you saw both Commissioner Generals coming, including our presidents, our excellencies. And in that meeting, they said that we've come to solidify our relationship. So if these presidents have spoken, it must trickle down to all of us. Sometimes your office should make arrangements that if you don't want to come to Zambia, I can come to Tanzania. We've been allowed to do that. So some of the concerns that you have raised can even be sorted out without involving such. I'm very much uncomfortable, just like my Commissioner General is uncomfortable as well, to hear that about, is it 309 trucks that are not traced. These are the trucks that bring problems here, because we don't know if those goods have been offloaded or they are still in those trucks. And this is why there's the creation of the buffer zone. And I'm happy, the last meeting we promised you that we'll do something for the buffer zone. And the works are going on in the buffer zone, except that there's a delay because we haven't received a demolition order from the Attorney General. You know, like Tanzania, Zambia is a country of laws. You don't need to jump any stage, because if you jump a stage, people will start taking government into courts. This is why there's this little bit of delay. All in all, we are very grateful to our Commissioner General of Zambia and the Commissioner General of Tanzania to have made this good way of signing a memorandum of understanding, mostly to curb the congestion on the roads. For the issue of trucks moving in Tanzania at night, but why don't they also complain when they move in the morning in Zambia? Because they start 04 going to our country, and the people don't complain there. So, madam, we told you in the last meeting, when we had the presidents, that why there's that, it's because of the narrowness of the road in Zambia. And after the rains this year, the contractor is already on site. He will start expanding the road. Probably that time, your question is going to be answered. Thank you very much, sir.